Bless you, nilikuwa nimesahau. Watu wa YouTube, Mungu awabariki, awatende mema. Tunawakaribisha katika injili ya siku ya leo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande. Yesu ni Bwana, ameniokoa na amenitenda mema. Mahali popote mlipo, tunawakaribisha katika neno. Kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo, living a holy life. Twende katika Biblia, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1, waraka wa kwanza wa Petro 1 mlango waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 kuanzia mstari wa 13. Niliwaambia nimekwisha gundua mambo mengi. Stella K Mwirigi, nimekwisha gundua watu mara mambo mingi. Na listen to this one, sababu nimeanza kuhubiri. Kuhubiri kuwa mtakatifu sio mpasta kukuja tu na kuhubiri mambo ya utakatifu. Naweza kuhubiri utakatifu, lakini mimi sio mtakatifu. You note that? I can be preaching holiness, but I am not holy. Unaweza ongea na ndimi, but you are not holy. Maana mpaka wapagani huwa wanaongea na ndimi. Unaweza kuwekelea watu mikono na uwaangushe, ama upulize microphone na uwanja wote uanguke, but it does not make you holy. It does not mean that you are holy. Praise the name of the Lord. While you are doing that, living a holy life, it is by command. Understand that one? Stella K Mwirigi, you are lighting note. God bless you. Na leo nitazama katika neno. Kwa hivyo kama ni kuchomoka, if you don't want to listen about holiness and being holy, nitakupea dakika 2 uweze kufungua mlango wa kanisa utoke. Maasha watakupea ruhusa pale nyuma. Chairman atakupea ruhusa pale. Chairman, Mwalimu Simon Keshoy atakupea ruhusa. Wazee wa kanisa Kinya Jason Irango watakupea ruhusa. Elifas Mweti nimekuona utapewa ruhusa ya kutoka. Ada na Alfasiri watakupea ruhusa, kina Dan Kariuki. Kwanza kanisa hili limebarikiwa na wazee wanono wanono. Ukiona Dan Kariuki utaona limebarikiwa na wazee wanono. Ukiona Mwalimu Keshoe utajua ni wazee wanono. Ukimwona Jason Dirong utajua ni kanisa lina wazee wamenona wamejaza. Hivyo watakupa ruhusa ya kuondoka ndiposa tuhubiri utakatifu. Na nimekuambia kuhubiri utakatifu sio kushinda hapa nikiomba, nikisema utakatifu rubayandu bobo keshiki. Naweza kuhubiri utakatifu lakini mimi ni malaya mkubwa na hautajua. But living a holy life, utajua mtu kwa mazao anayoizaa. Na nikwambie siku hizi unajua wachungaji wamejaa kwenye mitandao. Nashukuru sana, kuna dada moja alinikuta asubuhi ya leo, sitataja jina lake. Kaniambia, "Pastor, unajua huyu mchungaji?" Nikamwambia, "Mgani?" Ni wa huku kwetu tu Kiambu. Hana adabu, anakuta tu mshirika wa kanisa hili. Anataka waende wafanye mambo mapagani. Na ukimuona ni mtakatifu mno. Hivyo nimekuambia kwamba kuhubiri utakatifu, Yvonne Mhango, haitakufanya kuwa mtakatifu. Twende katika Biblia. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 13 tukiteremka bila sema kwamba mstari wa 13, na usike vizuri. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu, vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumaini kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Mstari wa 14, kama watoto wa kutii, mjisifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Hivyo kujifanya mtu mtakatifu ni kujifananisha na tamaa ya ujinga, na wewe sio mtakatifu. Unaweza ona msichana amevaa nguo mrefu mno, amevaa nguo mrefu mno, amefunga kiremba, lakini ndani yake wewe unapomuona utafikiri ya kwamba ameokoka, na ni yeye anayepakulia malaika maji mbinguni, ni yeye anawapakulia maji wanywe, sababu ya jinsi ambavyo amevaa, amefunika mpaka masikio. Lakini punde tu Anaponenda nyumbani, anavua mavazi, anavaa sampuli ya mavazi mengine, anakaa ni kama kana kwamba amevaa handkerchief na anaingia katika biashara za kipagani. Hiyo ndiyo ninayokuambia. Yesu anasema na Mungu mwenyewe akanena kusema ya kwamba utakatifu wa mwanadamu ni kama mavazi yaliyoraruka mbele za Bwana. It does not make you holy. Kujifanya uongeagi na madugu siku ya Sunday, kujifanya uongeagi na madugu, umekaa namna hii. Kanisa linapoisha unachukua kibeti na kuvuka mbio, kumbe kule kando unaongea na wapagani walevi. It does not make you holy. Inakufanya kuwa mjinga anayerudia mambo ya kijinga aliyowacha kuyafanya. Wokovu haukusukumwa na mtu. Uliposema nitaokoka, ulikuja mbele za Bwana ukakiri na kinywa chako. Hakuna mtu aliyekushikia bunduki. Hakuna mtu alikusurutisha akasema, nasema sasa rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, akiwa ameshika jidhri ama panga ama mkuki. Ni wewe ulijipeleka tu ukasema nimewacha upagani, nataka nikufuate Mungu. Mbona sasa unajifanya mtu aliyeokoka na wewe ni kipagani, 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 wewe ni burukenge. Biblia inasema ya kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu. Mimi nashindwa watu wanamfuata Yesu mgani? Unaponenda kanisani na pasta ametomboa masikio na anavaa earrings na anachoma nywele, ni wapi? Sababu tunamuiga aliyetuita Kristo Yesu. Ni wapi ulimuona amevaa vipini kwenye masikio yake? Ni wapi ulimuona amechomwa nywele, amekaangwa? Ni aibu mwanaume mwenye kuhubiri kukaanga nywele, hiyo ni upagani. Wewe ni kidoshodosho. Biblia inasema vizuri sana, sio mimi nimeandika. Tumuige yeye aliyetuita, tumuige yeye aliyetuita, sababu ni mtakatifu, nasi sio kubembelezwa, nasi ni lazima tuwe watakatifu. Na kuokoka inasimamia mwanaume kwa mwanamke, inasimamia jinsia zote mbili, kwa sababu Yesu alikufa sababu ya kila moja. Sema amen. Aliyetuita ni mtakatifu, aliyetuita ni Mungu wa haki, aliyetuita ni Mungu wa ukweli, aliyetuita ni Mungu ambaye ni Mungu wa utakatifu. Biblia tunasoma na kuyapata matendo ya utakatifu aliyoyafanya, matendo ya utakatifu aliyoyatenda. Oh my God! Na alipopata biashara inaendelea kwenye hekalu, sababu ya utakatifu, alichukua meza akazipangua na akawanyorosha na akafukuza mtu aliyekuwa na mzigo wa neno. Mnamuiga nani? Mnaponenda kanisani mkiwa uchi, mnamuiga nani? Mnaponenda kanisani na matako ya kuongezea. Kuna mtu aliniambia kuna watu matako yao ni investment, ni biashara, ni kazi. Vile gari inapelekwa panel beating, hata wewe unapelekwa panel beating. Sijui kama unaenda kujazwa vitopetope ama unaenda kujazwa nini. Oh my God, wewe unaingia kanisani unafuata aliye mtakatifu. Je, ni nani unamfuata wewe? Ni pepo wa Beelzebuli. Utakatifu sio kwa kuchagua. Kama unataka kuona ufalme wa mbinguni, kama unataka kurithi ufalme wa mbinguni, kama unataka kufananishwa naye, ni lazima kwanza ujiige mfano wake, umfuate, umwandame, utende vile apendavyo, utii sheria na kanuni zilizowekwa.
Wacha kuwa kidoshodosho. Unamuiga nani? Anakuambia Biblia inasema ya kwamba kuna wao tutakaofika mbinguni, mtashangaa wana wa ufalme wa mbingu wameshasukumwa katika ziwa la moto. Kwa nini? Sababu walikataa likayando boboshe, walikataa utakatifu, wakajivika utu wao, sababu wameshabarikiwa. Na unajua kuna watu wanadhihaki Mungu. Mungu amekupa pesa, wengine hawana. Amekupa pesa, wengine wanalala njaa. Kile alichokupa badala ukitumia vizuri, eti unanunua masuruali ya kunonesha nyuma, unanunua mavazi ya kukubana, una rika yande bebebe shikiri mayando bobo. Una mdhihaki Mungu. Ni kipi unachokitafuta katika dunia? Wacha nikwambie, utakapoporomoka, maana hautaishi lidada milele. Mwanamke ana stages nne. Ni msichana na gikuyu ni kuwa mũirĩtu nĩ wa icunjĩ cigana? Kairĩtu, mũirĩtu, ume he mũirĩtu, wĩtĩĩre athuri wage kũhika. Amen. Ũgĩcagũraga athuri ũgĩe kana ka mbere, ũgĩe ga kerĩ, ũhike gũkũ, ume gũkũ, wĩtwo gĩcokio. Ume hau wĩtwo kĩmama. Matukũ marĩa wĩna mĩtũkĩ hũthĩka wega. Matukũ marĩa wĩna ũngai, matukũ marĩa wĩna hinya ikara na ũthingu. Kana utakatifu siku za usichana wako. Hata mwanaume usipokaa na utakatifu siku zako zimehesabiwa. Wacha kusema athuri matikuraga. Nani alisema? Enda ulize mzee wa Rwaka. Yuri gatheka Rwaka. Eti unaringia mpaka hauna heshima msichana huko hapa, mpaka hauna heshima na mamako, hauna heshima na babako, hauna heshima na wamama wa rika lako, mpaka kanisani hakuna nakwambia kitu nasikia, sababu matiti yamekauka. Kuna siku yatagandamana, yataanguka, utashangaa. Siku zinaja, tunasonga, utakatifu utakushika hadi mwisho. Kaa maisha ya kipagani, kaa maisha ya upuzi, jiachilie kila mwanaume matiti yako acheze nayo. Siku kadhaa, miaka kadhaa, utazeeka kuliko mamako, kuliko nyanyako. Nikuficha utanisaidia na nini? Nikusaidie utanificha na nini mimi? Haunisaidii mimi, nakusaidia. Nakupa neno na kuambia utakatifu utakushika mpaka dakika ya mwisho. Utakatifu utakuongoza hadi mwisho wa dahari hii. Baba atawa nawe, ataenda nawe, ataja nawe. Reka yando bobo keke shikirima yandedede. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba oh, ma keshekeri kama watoto wa kutii. Hebu sikia, kuna neno kutii. Kama watoto wa kutii. Hivyo utakatifu ni wa wale ambao wanachagua kutii. Wanachagua kutii vile ambavyo wanafundishwa na wachungaji, wanafuata kutii vile ambavyo wanaambiwa na pasta, wanafuata kutii vile ambavyo wanafunzwa na mama zao na wakuu waliowatangulia. Unafikiri wameona mangapi? Wakati mamako anakuambia usicheze na vijana, unafikiri mamako hakuwa hapo? Alicheza na Munio akaonyeshwa mambo. Ndiposa mko watoto wanne baba tofauti. Maana mamako anakuonya. Jambo la kwanza alicheza na Munio, ndio huyo. Wakakutana na Oduori, ndio huyo. Yaani kwenu mko watoto makabila zote. Hakuna kabila hamna. Kuna Mkamba kuna Mkikuyu kuna Mjaluo kuna Mbukusu kuna Mwaria. Hakuna kitu hamna. Hata dunia likaisha mbaki wanne, tribe zote zinarudi kuwapitia ninyi. Wakati anakuonya aliyapitia. Wakati alikuonya aliona. Wacha kujifanya janja. Kama mtoto wa kutii ni lazima uige utakatifu. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia tusichana tuna upuzi mwingi mno, tuna udaku mwingi mno. Unakaambia mimi nakuona visi ambavyo natembea.
Hiyo njia unaipita, hiyo njia sio sababu. Kaniambia hapana, wewe usiniambie. Kwani unajua yapi wewe? Unayajua yapi? Kanasonga kanarudi kwa mimba. Kanakuja kanalea mtoto ni mwaka. Sasa kana aibu, kaliacha shule, waliosoma nao wameendelea shule, wamesoma, wamepata vibarua, wamepata kazi, kamerudi kwa mimba, kana aibu, kamekwiza zaa, mpaka pesa ya pampa hakana, nywele limechanaka kama mishale ya yule anaitwa jegeta wata ni nungunungu ama namna gani? Nungunungu. Nywele imesimama kama mishale ya nungunungu. Katika zile shughuli kanapatana na linume lingine limechelewa na masaa. Nilimlevi. Kaambia naweza kukuoa na huo mtoto wako. Kanarundikwa wa pili. Kana mtoto moja wa kwaya master, mwingine wa mlevi, kanapatana na mwingine wa mtu wa kuuza makaa, kanatwangwa, unakapata kako na miaka 29, watoto wanne hawajulikani, hawajuani, wengine wamekondoa macho, wengine wajielewi, wengine wanaenda huku. Wewe chagua maisha ya utakatifu, acha upagani, acha upagani. Kale kadada hakafikishi miaka 45, kanajitia kitanzi, maisha yamekuwa mazito mno. Lakini ulipokaambia tumatiti tumelisimama, sasa angalia, hatupo, tumelianguka tu, tumelianguka kama mkia wa ng'ombe. Hauna mwelekeo, hauna kwa kwenda, hauna mtazamo, kama mtoto wa kutii. Biblia inasema namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba kama mtoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza na za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Iwe ni asubuhi, kuwa mtakatifu. Iwe ni jioni, John Ngamao, iwe ni jioni, kuwa mtakatifu. Iwe ni usiku wa manane, kuwa mtakatifu. Iwe ni Jumatatu, kuwa mtakatifu. Iwe ni Tuesday, kuwa mtakatifu. Iwe ni Friday, kuwa mtakatifu. Wacha kwenda mugithi na unakujua. Wacha kufyonza pombe kila wakati, uwe mwaminifu na mtakatifu. Nilikwambia mimi nilikwambia kitu, uliza Penina Chege yuko hapa. Ni mshirika wa kwetu kanisani. Mimi kama kuna kitu sipendi ni upuzi katika Injili. Heri nibaki na kanisa la watu watatu mno, watatu peke yake, watatu peke yake, tutakaofika mbinguni sababu ya kushinda katika hali ya vita na kupigana na utakatifu. Sasa hebu aibu gani hii? Unaenda kwa fundi, wewe ni mpagani, wewe ni mpagani. Unaenda kwa fundi unasema nishonee nguo, na ulibane mno sehemu ya nyuma, ulibane mno sehemu ya nyuma, linabanwa, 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 linabanwa. Unakuja kanisani, unatafuta mwalimu Simon Keshoi mahali yuko, mahali chairman yuko wa kanisa letu la Pillar of Heart. Naanza kuimba mbele zake, kumbe hauimbi utukuze Mungu, unamuimba ndiposa ukimsukuma na litako tako. Kuna dada nilifukuza, lilizoea tabia ya upagani, linakuja kuimbia mbele zangu, mimi nazungushia litako. Tembea bwana, tembeza kiatu na utembee. Hatuko hapa sababu ya upuzi, tuko hapa kutafuta uso wa Bwana. Tupo hapa kutafuta uso wa Bwana. Hatupo hapa kufanya ujinga na mtu. Hapana, rahasho. Kumbe plani yako katika kanisa, na ndiposa Mungu analeta kiboko, kanisa zinafungwa. Mungu ameshachoka. Mungu ameshaghadhabishwa na mtu. Kama hayo ndiyo mawazo yaliyo yenu, mnaenda kanisa kutisha wazee, unataka uone kama utamtisha pasta. Tangulia patupu, nijaribu mimi utanigundua. Nitakunyorosha. Nitakunyorosha mno. Amen. Sababu hautaniletea upuzi nikihesabu mahali tumetoana na Bwana, milima na mabonde, tumetoana, tumepanda, Tumeteremka, unaniletea upuzi wewe. Vitu vya dunia hii vitaisha, vitakopoka. Ai, ndugu yangu, hapana, sitakubali. Heri ningemtafuta Yesu nikapate uzima jinsi nilivyo. Amina. Can I go further? Nimekwambia holy life is a command. It is not a choice. It is a command. Can I go further? Praise God. Bethy Joshi, God bless you. Biblia inasema ya kwamba 16, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa. Wewe si maana imesemwa, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu sababu mimi ni mtakatifu. Unapookoka usiseme mimi nafuata pastor. No. Unapookoka fuata Yesu. Unapookoka fuata Yesu. Oh my God. Usifuate mimi, maana imeandikwa. Kwa maana mstari wa 16 mtamu mno. Unasema kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. 17, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vilivyo viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika rikayanda dadada. Wako wapi wale wanatumaini pesa? Mweze kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya dhamana kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Hautaokolewa sababu ya pesa zako. Hautaokolewa sababu ya mashamba. Hautaokolewa sababu ya majina makubwa. Utaokolewa sababu tunayemfuata ni mtakatifu. Twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Let me preach for you. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 2. Ndiposa nikuhubirie nikwambie, holiness is a commandment, whether you like it or not. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 2. Leviticus. Leviticus. Mambo ya Walawi ni Leviticus. Ukifika hapo unaniandikia umesema nimefika. Leviticus 19 mstari wa 2. Leviticus 19 mstari wa 2. Ukifika niambie nimefika. The church is silent. Bwana asifiwe sana. Si ukimbie pale nikuambie. Nataka nimalize, sitaki nikae hapa leo, sitaki nikuchoshe. Sitaki nikuchoshe na utakatifu. Sitaki ukae kutetemeka, hapana. Nataka nimalize injili. You will choose the way to follow. Eunice Acheng, you will choose the way to follow. Utachagua. Wa Mary Wamboi, you will choose. Esther Kenywa, utachagua. Grace Kim, you will choose. Banse Jacob, utachagua. Leviticus, Mary Desire, thank you, God bless you. Mary Desire, Leviticus 19:2. Exactly. Nataka nisome tukiwa kama tumefika hapo wote. Mpaka wale wako kwenye YouTube. Nataka tufike pale nisome huo mstari. Ndiposa ujue sio kushinda ukisema kuikara uria ngwenda tukaria na Ngai. Mbinguni hakuna bargain. You are going to bargain nothing in heaven. There is nothing like bargain. Mbinguni ni hukumu. Joyous Jovio. Mbinguni ni hukumu. Wale wa uzima wapate uzima, wale wa kuchomwa wapate moto. Kushinda ukijidanganya hapo. Kuna mlevi nilihubiria nikasema, nikawahubiria walevi, nikawaambia tafadhali wachana na pombe. Ya nini pombe unakunywa?
Wakanijibu wakiwa kikundi cha walevi kama watano. Nilikuwa nimeenda kuhubiri mahali kunaitwa Kithogoro. Mimi naendanga. Wakati mwingine natoka hapa naenda kuhubiri Kithogoro, nabeba Biblia yangu namna hii. Naingia kwa kilabu, karibu waninyoroshe. Ninawaambia kwa nini mnakunywa pombe, ina faida gani? Wakaniambia wanataka wakunywe pombe ndiposa watakaponenda jehanamu eti waende wakojolee moto wa kuzimu uzime. Watu ni wapagani. Ati manyua njohi na makanjĩra ũguo na matingĩconoka, matingĩtĩo na maguta ma Ngai. Ati manyua njohi. Ti pastor ĩ, tũnyuaga nĩgetha twakinya cira-inĩ twatwarwo kwa ngoma tũgathugumĩra mwaki ũcio ũhore. Nĩ ũkwenda anjeki? Ngĩmwĩra ndikwenda. Unajua kuna jibu unaweza pewa, kuna jibu unaweza pewa mahali. Mwalimu Simon, kesho kuna swali unaweza uliza mwalimu, mtoto akujibu mpaka unyamaze, uende break ukakunywe chai. Uache hiyo lesson ifike hapo. Mimi nikasema hiyo lesson wacha ifike hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Sababu yani shetani amefunga mawazo yao, amewafunga na kipagani, amewafunga tu na mambo ya kipuzi. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Twende katika mambo ya Walawi 19 mstari wa 2. Tega sikio nikuhubirie. Biblia inasema mstari wa 2, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli. Huyo ni Musa ameambiwa na Mungu. Nena na kanisa lote la Pillar of Heart. Nena na taifa lote la Kenya. Nena na washirika wote wa kanisa. Nena na wamama, watu wote. Inabeba wamama, inabeba wazee, inabeba vijana, inabeba wasichana, inabeba kila mtu. Wale wanakata hiyo vipande, kata uende uweke kwa TikTok. Kata Kenyan girl, kata hizo vipande. Na wale wengine huwa wanakata. Kata peleka huko. Sijui vile inakatwa. Ningalikuwa najua pia mimi ningalikuwa nakata, sijui. Akawaambia nena na watu, nena na kabla, nena na mkutano. Hivyo ni watu wengi waliokusanyika. Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, kama vile ambavyo Bwana ametukusanya siku ya leo, ya kwamba ni nene nanyi. Akasema ya kwamba nena na kabila zote za wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu. Hapo upende usipende, Mungu anasema hivyo. Upende usipende, mtakuwa watakatifu. Don't forget our title, Living a Holy Life. Na nilikwambia kuwa kukaa maisha ya utakatifu sio nguo. I told you that, if I can remember very well. Mom Justin, I can remember very well tulipokuwa tunaanza. Wewe tuongee ukweli. Sonia Ngesho, na huko kwenyu Geshagi, haujawahi ona kamama. Kamama kanavaa nguo mrefu, ile ya mafiliri, ile ya mikunjo, kanavaa hiyo na kanavaa nguo yote mrefu na mpaka kitambaa na kuruka. Nokerumwe mũno na wage kwendo ũrĩa ũngĩ no wĩra wa rĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai tũikarage. Gakaigua ricwa ricwa ricwa. Lakini kale kamama kanapotoka hapo kwa kijiji, kwa kijiji, kwa kijiji ni kapaka ni mpaka na kunywanga pombe. Ni kapagani mpaka kanavutanga bangi, lakini kwa mavazi kameokoka. Nikutana dada mwingine mahali siku moja, niko kwa gari, nimepaki gari mahali, nimekaa ndani. Dada namjua ameokoka na babake namjua ni pastor. Na huyu dada ni mheshimu mno, mpaka alikuwa namsamia, namwambia kwamba katika harusi yako usikose kunialika kwenye harusi, nitakuletea zawadi. Siku moja nimepaki gari mahali kwa kilabu tu nje. Na sijui Roho wa Mungu alinipeleka namna gani hapo, nikaona ameingia na kauba. Kwa kauba nimemuona. Uba, vioo za Uber hazikubaliwi Kenya kuwekwa tint. Lakini gari langu liko na tint, kwa hivyo mimi nakuona ukiwa nje lakini wewe haunioni.
Nikaona kagari kamekuja kameegezwa kando nami. Kameegezwa, nikaona kadada kale nakajua kako na kitambara. Nikaona kametoa kitambara, kameweka likofia limavini. Kametoa mavazi marefu, kamevaa trouser. Kamevaa tumbo kati. Nikaona tu, nilikuwa nangojea madugu wengine, tulikuwa tunaenda kesha Nakuru. Tulikuwa tunaenda kesha Nakuru. Nikakaona kameingia kwa kilabu. Kameenda kule juu kwa disco. Na unapokaona Jumapili kameaminiwa mpaka kuombea neno la Bwana. Wadugu wanakaona wanasema nimepata mke. Nimesema nimepata mke mwema. Sababu utakatifu sio nguo. Utakatifu unavaa, upige magoti, unafaa uelewe mtu kwa matendo, kwa kunena, kwa kuomba, unafaa uwe ufunuo katika maisha yako. Si kuna watu wameokoka na bado kwa waganga wanajua. Sema amen. Kamama kameliokoka na kwa waganga ndiko hako. Kuna ndugu ameokoka, ni yeye anacheza keyboard. Ni yeye anaongoza sifa. Ameaminiwa mambo yote ya kanisa, lakini akiona tu dada limevaa sketi analifuata mpaka mahali nafika mwisho. Mpaka ng'ombe livae sketi atalifuata. Mpaka nguruwe ivae sketi atalifuata. Bora tu livae sketi na lisimame na miguu miwili tembee namna hii. Utagundua ni nguruwe mkishafika kwa nyumba. Mpagani. You follow everything. Spirit of Jezebel. Living a holy life. Akaambiwa nena na mkutano wa wote wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu. Kuna alama mbili, kuna alama ya kikomo, kuna alama ya full stop pale juu. Hapo hivyo inamaanisha it is a command ya kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Si kwa kuwa nini? Kwa kuwa mimi Mungu Baba wenu nyinyi ni mtakatifu. Nguruwe inazaa nguruwe, ng'ombe inazaa ng'ombe, mbwa inazaa mbwa. Hivyo Mungu ni mtakatifu, hivyo kile anachokizaa ni kitakatifu. Na ndiposa tukaanzia pale kwa Yesu, tukasoma kwa utakatifu ambao Yesu aliunena kuhusu, na sasa tumekuja katika Mungu. Ndiposa ujue Yesu alitoka kwa Baba mtakatifu, akaja akatufia. Elewa hapa, sijui kama unashika. Nilikuwa nataka kumalizia na hii combination ndiposa uielewe. I just wanted to wind up with this combination so that you can understand what I am trying to tell you. Na kama umeelewa uniambie nimeelewa. Tulianzia kwa Yesu, akatuambia kama Yesu alivyo mtakatifu, pia nasi ni lazima tuwe watakatifu. Nimekutoa kwa Yesu na mambo aliyotuelezea, nikakuleta kwa Baba Mungu. Baba Mungu naye amenena na Musa, akawaambia, waambie mkutano wote wana wa Israeli, mtakuwa watakatifu, maana mimi Mungu ni Mungu mtakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu, kama Yesu ni mtakatifu, wewe usiye mtakatifu unamfuata nani? Nimemaliza. Roho ni mtakatifu, maana tunamuita Roho Mtakatifu, na ni watatu: Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni wangapi? Roho Mtakatifu, Mungu Mtakatifu, Yesu Mtakatifu. Wewe sababu ni mwana, mazao ya Kristo Yesu, mazao ya Baba Mungu, na wewe sio mtakatifu, unatenda mambo yasiyo ya kitakatifu, unatenda mambo ya kipagani, unatenda mambo ya dhambi, unatenda mambo ya anasa. Katikati ya hawa watatu unafuata nani? Kama hauko kategori ya Roho Mtakatifu, hauko kategori ya Yesu Mtakatifu, hauko kategori ya Mungu Baba Mtakatifu, unafuata wewe shetani.
Ambaye ni mpagani wa wapagani wote. Nimemaliza. Watu wetu wa YouTube, Mungu awabariki, Mungu awatende mema, awajaze kwa neema yake katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Kiongo na hudumu pale Thika, kanisa la Victory in Christ Church. Tunahudumu na kanisa hili la Pillar of Heart Worldwide Church. Mungu akubariki mahali popote ulipo. Nambari yangu ya simu 0720247136. Pia unaweza tupata pale kwenye Facebook. Ukiingia kwenye ukurasa wa Facebook utafute Pillar of Heart Worldwide Church. You like that page. Tuko hapo kila siku saa 6:30 mchana na saa 9 na dakika 10 asubuhi katika maombi kuanzia Jumatatu hadi siku ya Friday. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Kwaherini.